Bila shaka utatupa kina zaidi kwenye taarifa zetu zijazo. Kwingineko, serikali ya kaunti ya Kilifi imeanza mradi wa ujenzi wa vyoo katika mitaa ya vijiji vya kaunti ya Kilifi ili kukabiliana na maradhi yanayoambukizwa kupitia maji. Hii ni baada ya kugunduliwa maradhi hayo ambukizi bado yanashuhudiwa katika eneo hilo kutokana na viwango duni vya usafi na ukosefu wa vyoo.
Wako hata wanatumia zile wanasema sijui ni flying toilet.
Haya haya, kumekucha sasa.
Wanatumia, wanajisaidia nyumbani kwao, wengine wasiokuwa na vyoo wanarusha, pengine wanachanganya pengine na matakataka yao, waweza kuona ni matakataka, mtu ankuja kubwagia, kumbe yale matakataka amechanganya mpaka na kinyesi yake pale, amekuja kakubwagia hapo. Sasa pia kuna muhimu pia, twashukuru venye mmetuletea kuhusu na mambo ya usafi wa vyoo na kutujengea vyoo.
Shirika la WhatsApp na Mawasco wameleta mradi katika huu mji wetu wa Malindi, haswa haswa sehemu ya Barani sub county. Watasaidia kujenga choo 200 kwa community, na zile choo ambazo hazistahili, hazifai, wataweza kuzirekebisha.
Lazima awe na pesa nyingi ya kujenga choo. Kuna teknolojia tunatumia ambayo kujenga vyoo ambavyo vina rahisi kuweka, rahisi ku maintain, na vile vile pia kupitia hata kama kuna uhaba wa maji, vyoo tunatumia hizi teknolojia ya tippy taps. Pia tunatumia hizi vifaa vya sato ambavyo sato taps ambavyo havitumii maji nyingi kuosha mikono.
Tunatarajia kwa kawaida iwe magonjwa haya yatalipuka, tuwe na magonjwa ya kuhara mengi, magonjwa ya pneumonia ambayo hayo ndo tunayashirikisha sana na mazingira machafu. Lakini kwa sababu tumepata vyoo sehemu nyingi, basi haya magonjwa yatapungua kwa kiwango kikubwa sana.
Hata katika masoko yetu, katika maeneo ya michezo watu wanacheza, hakuna vyoo eh? Na hizi ni vitu muhimu sana kwa jamii. Pia kuna tamaduni ambazo ziko kwa baadhi ya jamii zetu, pia tunajaribu kwamba hizi tamaduni zitoke. Kuna fikra kwamba mama mkwe hawezi kwenda choo kimoja na bibi ya mtoto wake.
Bado tukisalia katika eneo la pwani, walemavu katika kaunti ya Mombasa.